Aya, so wagwan wagwan my good people bana, it's your boy hapo Spatadante na tumerudi tena na tena na tena hapo kwa The Spartans. Kama huja subscribe bana, kimbia hapo finya hiyo subscribe button hapo hivyo. Kama wewe ni returning subscriber ama ndo umeingia, guza hapo bana. Alafu sasa leo as you can see, niliwaambia na wachambulia maserebo wa Embu wa maenzi. Tuko na Champe hapa as you can see, wengine wenyu wanamjua na kuna wenye hata wajui ni nani. Watu wa Murang'a, Nyeri, Narok na wapi kwingine hawakujui.
Mimi najulikana.
Aya, so bila kupoteza wakati my good people, ndani ya mjengo tuko Home of Labels bana. Hapa tunauzia manguo as you can see. Video imesponsoriwa na Home of Labels, Kahawa West. Namba yao ya simu ni 0712167997. 0712167997. Kama unataka luku piga hiyo namba, watakuwa wanafanyia delivery. Aya, mzee mzima, piga sasa introduction wakujue hapo.
Au sio? Ah, wenye wanijui mafans wa Home of Labels, wenye wanijui mimi naitwa Enos.
Piga.
Lakini kwa watu wengi hapo wananijua kama King Ked. Usio na mi ni bro ya huyu kutoka mbali. Si ni brothers from afar.
Bana bana.
Yeah.
So bana, mnaweza kuwa mnauliza kuna watu by the way, kuna watu wa Mbugi ya Embu, si ndio?
Eh,
Bana, so mbugi yetu ya mbugi ya hometown hapo hivyo Mbue, watu wa Embu bana, big shout out hapo. Sisi tuko tuna represent hiyo mtaa kitambo sana tukiwa Young Jeezy, wase pale wanatutambua 1 2. Hata kuna mnisa mwingine ameingia hapa. Mtakuwa mnampata pale kwenye
Ya mambo eh.
sio live.
Herta Skelter.
Sio live.
Amesema yeye haingii kwenye mjengo.
Ah, eh.
Aya, sasa Bazenga, kuna watu wanaweza taka kujua.
Kuja kuja ulele uanze.
Ah, labda ni
Mzee.
Au hadi mimi ndio nataka kuchukua.
Kuna watu wanaweza taka kujua King Kid ni nani ama Enos.
eh. Kwani rada.
Enos ametoka wapi, sahi ako wapi na anaendeleaje? Na yani kuna watu wanaweza taka kujua ulipotelea wapi na uko wapi. Kuna mbugi hapo inaweza kuna huyu ni Eno, rada alienda na wapi? Ambie uko wapi, kuna wenye wanafikiria au waonyeshe sijui mtaonyesha ile Range Rover yako ama ni sport bike.
Eh.
Hebu ambie.
Hiyo ataona baadaye. Oh, mi King kwangu King Kid ni artist, ni msanii, ana dancing, anajua kuandika ngoma na pia nauza ratish.
Bana.
Huyo ndio King Kid. Hapo sasa kuna Enos. Enos ni mwenye sasa alienda kusoma, akapata mtoto, akatoka shule, ikabidi ajitume design nyingine, akakuwa King Kid sasa. Ah, huyo ndio kuna Enos na King Kid.
By the sasa kuna hapo hata hapa sasa kwa mtoto kuna hii mbogi inatuangalia hapa. Yenyewe inafikiriaga kupata mtoto sijui ni feri ama ni kuanguka. Wengine kuna vile wanachukuliaga hiyo kitu, unaweza waambiaje? Na kuna wenye hata wametoa mamimba hapa wewe.
Ah, mimi za show kupata mtoto si ya kila msee. Sio kila mtu anajijana ako na balls, tuseme hiyo kitu ya kwanza. Na watu wengi tu ni uoga wako nayo. Hata mimi niliogopa. Hizi ni vitu ni life mazee. Kama tungekuwa tunaogopa sote hatungekuwa tunaogopa. Yaani watu wangekuwa wanaogopa kupata ball, ungekuwa saa hii uko hapo mamako kwa na miaka 30 40 alipata akiwa mzee. Yaani ungekuwa umeachwa na mamako na miaka 10. Ndio venye alipata mtoto akiwa mzee, unaona?
Bana bana.
Lakini ni life tu. Vitu zina happen, unaendelea.
Ni maisha.
Lazima move on. Hakuna mambo ya kurudi nyuma, kufikiria nyuma, kuregret, hiyo mambo haiko.
Hiyo mambo by the way imepitwa na wakati, si ndio? Sasa mzee mzima umesema hautaki kusalimia watu.
Ah, zi,
Waambie wagotee bana, hata ongele kuhusu game.
Ah,
Tuko na desk mate wangu hapa.
Bana, acha tuonyeshe yeye hapa kwa umbali.
ah, zi, eh.
Acha kutoroka.
Acha eh. Hiyo.
Tulikuwa hivi by the way Mbogi. Na tulikuwa hivi by the way shule.
Hiyo hakuwa anaogopa matiti hivyo.
Mambo ya mula.
Kuna jamaa ati yako anaogopa nini?
Hakuwa anaogopa matiti hivyo shule.
Sijui kwa nini hataki kuonekana hapa.
Wewe, mambo ya mula.
Hebu nipitishe tumbler hapo.
Lakini najua mtamuona tu
Zikishika.
wanasema zikishika mtamcheki. Si ndio?
Yeah.
Alafu by the way
Vitu inarati.
Bana, sikupika.
kuna hii mambo inaendelea saa hii.
Dirisha.
Kilishanga juzi.
Kuna hii mambo saa hii inaendelea ya watoto wanaibiwa bana. Ama kunaenda hiyo ni kachumvi.
Nikachunga.
Kuna hii story ya watoto kuibiwa. Sasa mzee mzima hata uchangii hiyo story. Ama tumuulize story ya game.
Sitaki acha ufala.
Mtu shika hii.
Hii ni chesa shika.
Dunga hapa, dunga hapa hiyo.
Kelete chumvi.
Dunga hapa.
Oje chesa na chumvi. Ama na usipost hiyo.
Unataka kucheza? Cut.
Rudi, tumerudi, we are back. Tumerudi hapo. Tulikuwa tumefika wapi mzee? Ni hitilafu kidogo za mitambo, za nguvu za umeme.
Unaona?
Ndio hadi.
Sasa tunaweza waambia, so tulikuwa hapo kwa hiyo story bana, watoto bana wanapotea juu.
Watoto wanapotea.
Unaweza waambia my young fathers na mothers hapo nje aje kuhusu kuchunga watoto.
Mimi kitu naweza kushow kama mwanaume, siwezi ongelesha mademu. Wewe kama mwanaume unafaa kuwa dangerous tuseme tu. Hauwezi kuwa unalilia serikali kila wakati. Lazima ukuwe dangerous kama mwanaume. In one way or the other. Lazima you should be capable of doing harm. Unaona? Lazima ukuwe wewe ndio utaprotect mtoto wako, hakuna mtu mwingine. Usingojee serikali, juu serikali itaangalia ukiibiwa wewe utateta tu. Na mkuwe na solution, sio kila wakati kuteta.
Kuteta.
Wewe utafute solution ya shida yako.
Si kila siku kuteta serikali.
Sio kila siku kuteta. Serikali iko hapa kukusaidia. Wewe ndio unafaa kujisaidia, sio gava.
Sio gava. Aya, na kuna hii issue ingine inakuwaga inasumbua sana mavijana. Kuna vijana wana give up sana na kuna wengine wako na expectation za juu sana, so wasipomeet hizo vitu kinawaramba. Unaweza waambiaje?
No, life si ya kila msee. Unajua in future lazima kuwe na mama mboga, kuwe na watu wa mjei. Au mali waki give up mahali wanafaa kuomoka. Kuna mahali tu hapo mbele watajipata, mahali sisi wenye tutaomoka tunaweza hitaji.
Oh.
Lakini lazima kuwe useful hata aki give up. Wewe make sure wewe ni useful.
Yo.
Sio kila mtu ataomoka hii life.
Yo.
Unaona? Sio kila mtu
Jamaa
ataomoka.
huyu mzee, huyo mzee mnayemuona hapo, alikuwa footballer mkubwa sana.
Life si ya kila msee.
Au utaambia watu aje?
Hazard.
Usinioji bana.
Huyo alikuwa Hazard.
Alikuwa Hazard, hatujui alipotelea wapi.
Kwa mpira na maisha. Na wasichana.
Niko
Kama unamjua hapo kwa comment section, Hapo kwa comment section. Kwa comment section huyo kijana
Yo.
mumkute, ndiye direct hapa, ndiye hapa nyuma ya mitambo. Huyu ndiye anatupeleka, ndio
Engineer.
Acha nipate kadi ya kuwatusi mapiuni.
sound engineer. Haya, sasa tutaenda ama
Pioni, give up. You are dead.
ambia watu kitu bana.
Na mazee, life si ya kila msee. Si kuomoka si ya kila mtu. Kila mtu sasa anajituma. Ni kama kuolewa na kuoana. Sio kila mtu ataoa, sio kila mtu ataolewa. Kuna wenye wanatamani kuolewa lakini hutawahi pata bwana. Hata
Zero
Oh.
ufanye wapi.
pressure.
Ni life, na kitu ya kwanza unafaa kujua ni kuaccept.
Bana.
Na kujua circumstance, mahali position yenye uko kwanza. Hiyo ndio the first thing first. Unafaa kujua position yenye uko. Hadi ukiwa kwa danger unafaa unaambiwa ngo angalia environment. Yaani mahali uko tu unaambiwa ngo angalia environment. So unaangalia environment ndio ujue nini position yenye uko. Oh, nikalight.
Yeah, tuendelee tu.
Unaangalianga, yaani lazima tu ujue position yenye uko na uweke kwa akili reality. Reality sio ati kila mtu ataomoka. Hiyo sio reality. Hiyo ni hope, kila mtu ako na hope.
Bana. Ya kuomoka.
Lakini in real sense sio kila mtu ataomoka. Ni wenye wanajituma the right way, wenye wamejiweka in a good position.
Bana.
Sio hata kujituma sana, kujiweka tu in a good position, in the right path ya hiyo kuomoka.
Na kuna walaka.
Na mzee utawaambiaje? Waambie kitu.
Kuna luck.
Waambie kitu, waambie kitu. Waambie kitu, waambie kitu.
Naambia kina nani?
Ao. Waambie hii maisha wenye wana give up.
Ni recording, si TikTok.
Mimi naona nyinyi.
Waambie kitu, waambie kitu. Waambie kitu. Waambie kitu tukiseti mitambo.
Naongelelea life eh.
Waambie kitu.
Tukiongelea nyama.
Ah, acha nilewe kwanza.
Piga shot, piga shot.
Waambie kitu bana. Karaitini ketu tuendelee, tuendelee, ina record.
Karaiti ndio kuna ufala.
Tuendelee, tuendelee mzee. Amewa
Nasikia kwa tu.
Tazishike kwanza.
watusi.
Tazishike kwanza nikuje.
Si watusi. Sitaki kuambia kitu.
Zijike kwanza.
So saa hii najua mshajua sisi ni kina nani. Classmate wenye tulisoma nao hapo. Tunakumbuka nani? To big up Esther Adhiambo.
Na kwa wenye walisema siwezi pata kofia tukiwa high school.
Esther.
Nimepata kofia inanitoshea.
Nyinyi.
Nyinyi maumbo.
Siwezi pata kofia.
Kama nilipata kofia ni kuomoka.
Ni kuomoka.
Wewe.
Wache mambo yao.
Chunga sana.
Hatuwezi kofia niko na mbili sasa.
Bana, niko na kofia mbili. Zinanitoshea, wewe unacheza. Ni kuomoka.
In the meantime hapo my good people, tunazidi kuwakumbusha ndani ya mjengo tuko Home of Labels.
Nishaingia podcast hivyo.
Mkuje hapa bana, tunauzia maluku za maboys, za madem, zote
Easy.
Hapo kunaweza yangia
zote. So kama uko hapo bana unashindwa luku itakufikiaje, namba nimesema ni 0712167997 Home of Labels.
Hapo naweza wauzia uzia.
Alafu kama huja subscribe kwa hii channel, ukuje hapo mbio mbio The Spartans, guza hapa subscribe, twende nalo, twende nalo. Haya, mzee mzima, ati unawaambia ulipata size ya kofia
Bana, namba 8.
namba 8.
Alikuwa zinapatikana tu.
Nyinyi wenyewe mlikuwa mnaambia hezi pata nyinyi. Mwache ufala. Hiyo mbogi sasa iko wapi?
Hata sijui. Kwenye huko dinyo. Kwenye huko dinyo.
Bura.
Aya, and if you want to be part of this podcast, kuja hapa kwa comment section.
Dinyo.
Tuko Kahawa West, Nairobi, Kenya. Unakuja, unatoka Kisii, Mbogia, Narok, yote yote.
Mogadishu.
Mogadishu. Mnatoka huko kote kote, unakaa mnatuambia unataka kuona nani?
Hivyo ndo umejulikana wewe ni Taliban.
Bana, si ndio? Na sasa kuna hii story ya madesku zinagoma bana. Wewe unaweza ambia hiyo mbogi inagoma ya ma high school aje
Wete mbona.
Kitu kwanza, shule ni upuzi. Lakini ukishajiingiza kwa shule, hiyo si upuzi kwako.
Awingi.
So ukiona unagoma, hiyo ni mental challenge. Hiyo ni watu wengi tu ni shida ya akili tuseme. Sasa hii maisha ni ngumu bro, kila kitu inasumbua.
By the way.
Kila kitu inasumbua. Sasa hii mental na sasa hii unajua sasa shida ya wazazi wetu, shida ya watu dhani mtu ako high school ateseki. Unaona? Hiyo ndio shida. Na ile shida kubwa ya mtu wa high school inakuanga ni stress ya mahali ataenda akimaliza.
After shule.
So lazima itabidi sasa ujue position huko, wewe ujue hakuna kitu unagoma itakubadilishia maisha. Mahali utaenda utaenda hapo. Ugome usigome.
Usigome.
Kama ulikuwa ujikute Zetech utajikuta Zetech.
Kama ulikuwa wa technical,
Kama ulikuwa ujikute Teki utajikuta hadi ufanye aje. Shule utamaliza ama ukatae tu.
Na ukuja huku nje upatane na sisi.
Upatane na sisi kwanza uibiwe.
Upatane na watu wa street.
Tukugonge utomentike akili kwanza. Usikie kurudi ocha ama ghetto.
Usikie kurudi. Shida kama ukaocha na ung'ang'ani ujuwezi fika hapa before ufike hapa utakuwa umeng'ang'ana. Haiya.
Hata ghetto, hata ghetto. We kaa uko ocha, ghetto ya tao nini? Kuna places huwezi fika kama ujieki hiyo position.
Bana.
Ndio yani wewe jua position yenye uko na ujieke position ya mahali unataka kwenda.
Bas.
Unaambiwa fake it before you make it, lakini inaweza ikwangi fake it before you make it. Ni act rich until you become rich.
Hebu ambie kwanza, kuna jamaa hapa inakuona ati inashindwa. Si hata wewe unajua huku mshinda KCSE. Huku mshinda, wache kutuangalia tukishindwa ati tukishindwa ati hizi jamaa zimetoana wapi. Uliendelea kutu avoid ndio maana hata saa hii kwa shughuli ya ujipati ama utawaambiaje?
Endelea ku avoid memory yako. Acha waomoke in peace.
Bana.
Wewe wa avoid, acha waomoke in peace.
Ona atufikiri.
Wewe baki huko. Utakuwa unaitia hizo mamjengo nini, plumbing kwa nyumba zao. Wewe usishtuke. Life, hii ni life.
Ama
Na, life ni life ai.
Si shule.
Life ni dynamic. Ai, ai, ai. Mimi nakumbuka juzi nilikuwa na plan za kupata mkidi na miaka 30. Ule kijana ati ametoka Gatondo sasa amesoma.
Sasa ndiye huyu.
Buda inaitwa life. Ukidinyana umwage ujue ni mtoto anatoka. Ujue ni mtoto anatoka si ng'ombe.
Sio?
So ukuwe ready, ukidinyana ujue unazalisha.
Bana bana bana.
Na ukidinyana bila kondomu ujue unamwaga mbegu yako. Njia ya mtu mwingine.
Bana bana. Mzee umesema utawaambia aje? Haya, wacha mzee mzima hapo sasa abonge na nyinyi.
Mzae, nimelewa.
Mzae.
Waambie 1 2 3.
Mimi nitawa big up.
Waambie 1 2 3.
Ina
Mlitu avoid.
Mwambie ikaribi.
Walitu avoid. Sasa wanatutafuta.
Walitu avoid.
Nitawaambia life iko na consequences zake. So kenye una face saa hii ni wewe unajitakia. Mahali uko saa hii wewe ndio unataka kuwa hapo. Step up kama big man.
Bana.
Toka comfort zone. Hivyo tu. Wagwan.
Wagwan, mmesikia hapo Mirista kutoka kwa wasanii wenyu hapo.
Huyo noma.
Utoke kwa comfort zone yako. Na sai na hiyo shughuli ya kusema ngati ipo siku, siku ni saa hii.
Comfort zone. Hiyo ni hell by the way.
Siku ni saa hii, hakuna
Hakuna siku ingine.
Kunanga ipo siku.
siku.
Kwani leo ni nini?
Siku ni saa hii.
Siku gani?
Kwani leo ni saa 2?
Siku ni saa hii, si ndio?
Leo ni siku.
Siku ni saa hii. So guys, hapo ndo tumefika.
By the way, hakuna siku.
So hapo kwa comment section mtakuja mtuambie mnataka tuongelee nini next, na tuwavunji roho bado tunazidi.
Acha cheki, si about kuvunji roho. Unaambia msee ukweli. Hata ni wakudedi ni wakudedi.
Kuna fuck.
Kuna watu wamedidi leo na hakuna kitu wangefanya waamke kesho. Na hakuna kitu unaweza fanya uwarudishe waamke kesho.
Bana. Bana.
Wakudedi ni wakudedi. Hadi Yesu alisema, wacha wenye wamededi wazike watu wenye wamededi.
Amededi.
Usifocus na watu wamekufa. Wewe mtu amekufa roho, huyo si mtu wa kufocus na yeye.
Tuna focus na mwenye ana
Unafocus na mwenye ako na akili, mwenye sio hope tu, mwenye anaoneshana.
Bana, bana.
Sio kukuwa na hope. Mimi kwanza sasa hivi mtu anaenda kanisa bro. Wewe unaenda kununua hope badala ya ujitume.
Bana.